Wewe dada njoo.
Shows value onto your life.
Huyu mweupe huyu hapo.
Come here.
Njoo. Roho yangu. Njoo.
Nikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Unaitwa nani?
Waridi.
Waridi.
What's your name?
Waridi, umetokea wapi?
Where are you from?
Elboru.
Eh?
Elboru.
Umezaliwa wapi?
Where are you born?
Moshi.
Umezaliwa Moshi. Mama yuko wapi?
Kibosho.
Where is your mom?
Baba?
Kibosho.
Your dad?
Hii ni nini?
What is this?
Sijui.
Eh?
Bangili.
Nani amekuvalisha?
Was given you?
Nyumbani.
Eh?
Nyumbani.
Kwa nini? Dada mzuri hivi alafu mganga.
A beautiful lady who is a witch doctor.
Kenywa. Sema Yesu nisaidie.
It's a new house, sister.
Dada. Dada yangu.
Be.
Wamekukamata mizimu ya kwenu.
They have captured you.
Toa basi. Au ni ngumu kutoa?
Put on this.
Ah, usilazimishe. Mama yuko wapi?
Kwa Kibosho.
Where is your mama?
Yuko?
Kibosho.
Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Rafiki yangu pale.
Rafiki?
Friend.
Oi. Afadhali yeye hana mizimu.
At least she has no ancestors.
Njoo rafiki, tusaidiane hii kazi.
Come help me.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana. Hapana.
Haunijui? Hii imekusaidia?
Has it helped you?
Sijui, maana nimevalishwa juzi baada ya kuumwa sana. Nikapenda kwa nyumbani.
Kwa hiyo imekusaidia eh?
Sijui.
Ha? Unaweza kuniruhusu nikwambie ninachoambiwa na Mungu nikwambie?
Sijajua bado.
Will you allow me to tell you what I'm told by God?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Kweli? Hautaniletea shida?
Hapana.
Won't you trouble me?
Naomba nikusaidie kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Hiki kitu sio kizuri.
This is not a good thing.
Kilichokusababisha uteseke
What has caused you to be in problem?
na mambo mengi sio hivyo tu, sio tu kuumwa.
A lot of things, not sickness only.
Sawa? Ni hichi kitu.
It's the thing.
Dada, nisikilize vizuri. Hichi kitu kilianza kukutafuta toka ukiwa kwenye tumbo la mama.
This thing started hunting you since in your mother's womb.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Unanielewa vizuri eh?
You understand?
Eh. Na lengo la wao kukutafuta ni kukubebesha mizigo
And the purpose is so as you can be given burdens of that family.
ya hiyo familia. Umeelewa vizuri?
You understand?
Sasa haujasaidika.
Now you're not helped out.
Hapo ulipo huna nyota.
Where you are, you have no star.
Mume wako yuko wapi?
Where is your husband at?
Yupo.
Yuko wapi?
Yuko kazini.
Issue imekuwa nzito kidogo kwa sababu hajatarajia nitafanya hivi, si ndio eh?
Case is heavy because she never expected this.
Si hujatarajia nitafanya hivi?
Ndio.
Ulitarajia tutakuwekea mkono upone, si ndio eh?
Just expected me to lay hands on you.
Bwana akae nawe.
May the Lord be with you. Go.
Nimetumwa kung'oa, kubomoa, kuharibu na
I am sent to uproot, break, destroy,
Yes.
kuua
kill.
Oh yes.
ili nipande na kujenga.
So as I can plant and build, sister.
Dada yangu, ulipokuwa unaketi pale, mimi nilichokuwa nakiona ni kitu kibaya sana.
While you're seated there, what I used to see something bad.
Na hicho ulichokibeba kiko kwenye kichwa.
And that what you carry is on the head.
Sawa sawa eh? Nani wako?
Which
Jirani yangu.
Ni jirani yako.
Ndio.
Msaidie sana jirani.
help your neighbor.
Huyu dada ana kitu kimoja kizuri sana, lakini ameshadhibitiwa.
She has something good.
Ndio.
Sawa dada yangu?
You hear me?
Eh? Uko tayari kuachana na hii?
Are you ready to leave this bracelet?
Ndio.
Uko tayari kuachana nayo?
Ndio.
Nikusaidie kwa sababu ukitaka niue mizimu
So as I can help, because if you want me to kill ancestors,
ya uganga nikuulie hii, ng'oa hiyo.
let me kill this, uproot that one.
Na si lazima.
It is not a must.
Ni hiari yake mwenyewe.
It's your choice.
Au unabaki nayo?
Will you remain with it or give it up?
Unaendelea nayo?
Sijui labda. Hamna.
Eh?
Hapana.
Sasa utoe kama uko tayari nikusaidie, au kama uko tayari nikusaidie unaendelea nayo.
Put it out if you're ready to be helped. Put it out.
Ongea naye, akiwa tayari kutoa nitamsaidia, asipokuwa tayari atarudi nayo.
If she's ready to put it out, if she's not ready, let her go back with it.
Na ukirudi nayo inaenda kukuwakia moto.
And when you go back with it, the fire will light on you.
Ameruhusu iingie kwenye nyumba ya baba yangu, nimeona.
She has allowed it to enter my father's house. I've seen it.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Kama kingekuwa sahihi ningemwachia aende nayo kwa sababu hasina biashara yoyote na yeye.
If it could be right, I could allow her go with it. I have no business.
Lakini sio sahihi na anajua mke yake. Sasa kabla hajamkuta bora atoe. Alafu asaidike. Uko tayari nikusaidie? Vua viatu dada yangu.
Are you ready to be helped? Put off your shoes.
Daudi na mka mkitana kikire hiyo. Umefungwa eti. Wow. Hii kitu ina
This thing has
Sasa inabidi tu, hii lazima tuvunje.
This one must be broken.
Sawa dadangu? Iko hivi.
It's this way.
Hii kitu ina historia ndefu.
It has a long story.
Na imeanza kukutafuta siku nyingi.
And it has been hunting you for a long time.
Sawa eh? Ni mimi najua siri ya haya yote.
I know the secret of all this.
Kitendo cha wewe kwenda umekamatwa.
The act of you moving, you're captured.
Sawa eh? Mimi nakuondolea leo hivyo vitu.
I put off those things.
Sawa? Alafu nitakaa nitakushauri vizuri namna ya kukaa na Yesu.
And then I'll sit and advise you clearly on how to stay with Jesus.
Alafu nakubadilishia nakupa ingine.
And I give you another.
Lete hii, lete kama hii. Ngoja nibadilishie tuone.
Let me change.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Si tubadilishane au?
Hallelujah.
Kuliko uende na hii unaenda na hii.
Should we not change? Rather than you go
Eh?
Amina.
this, you go this one.
Sawa.
Si ndio eh? Eh. Leo ni leo.
Today is today.
Si waachi. Out in the mighty name of Jesus Christ. Mikataba ya nyoka.
All the contracts of serpent.
Eh? Ah, nini?
Tumekula mimba zake 9 zote na anatakiwa kufa.
Kai! Tisa.
Hakuna.
9 pregnancies.
Mmekula mimba ngapi? Eh? Lost the mighty name of Jesus Christ. Kwa nini mmefanya hivyo?
Why have you done that?
Kwa nini mmefanya hivyo?
Why have you done that?
Eh? Kwa nini mmefanya hivyo?
Why have you done that?
Mko chini ya nyayo zangu.
Under my feet.
Out the mighty name of Jesus Christ. Ninawapa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa sababu ya maisha ya watu. Ninanunua damu yake na damu ya tumbo lake la uzazi kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu.
I buy her blood and her womb. The value of the blood of Jesus.
Be free in the name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Be free in the name of Jesus Christ.
Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Leta damu ya Yesu.
Bring the blood of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Kuwa huru katika jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Kuwa huru katika jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Kutoka dakika hii nimekununua kwa thamani ya damu ya Kristo.
From this minute I bought by the value of the blood of Jesus.
Kwa herini.
Goodbye.
Hey, Jesus name. Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus for that deliverance from the spirit of ancestors.
Kai! Mimba ngapi?
They saying that they have gone,
Tisa.
9.
taken 9 pregnancies from her.
How are you, sister?
Habari yako dada.
Fungua macho niangalie.
Open your eyes, look at me.
Habari yako?
Salama.
Umepoteza watoto wangapi?
How many children have you lost?
9.
Watoto 9.
Kila nikibeba mimba zinatoka.
Kila ukibeba mimba inatoka.
She has been experiencing 9 miscarriages.
Wana upendo gani?
What love do they have?
Eh? Sema Yesu nikumbuke leo.
Say, Jesus, remember me today.
Yesu nikumbuke leo.
Eti hapa kuna upendo?
Is there love here?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hii ni sahihi?
Is this right?
Sema wapigwe moto.
Say, let them burn.
Wapigwe moto.
Mpe damu ya agano anywe kwanza kabla hajavaa hiyo.
Give her the blood to drink before.
Mpe damu ya Yesu.
Give her the blood of Jesus.
Wangapi wako tayari kunywa damu ya Yesu?
How many are ready to drink the blood of Jesus?
Kamata mpe. Hiyo ndio mwisho wa matatizo.
That is the end of problem.
Oh yes.
Lazima nimnunue kwanza.
Amen.
She must be bought first.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Amemaliza? Pe, hakikisha amekunywa yote.
Make sure that she has taken
Kamata hayo yote. Bibi kwa heri.
grandpa, grandma, goodbye.
Tayari. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haya, leta ile, leta hii ya kwangu. Kuanzia leo wewe ni wa damu ya Ibrahim.
From today, you're
Oh yes.
Hallelujah.
blood of Ibrahim.
Pe Yesu makofi ya kutosha.
Make a sufficient clap for Jesus.
Watoto 9.
9 children,
Show up. Wamechukua.
all taken.
For what?
Kwa ajili ya nini?
Alafu unaambiwa okoka utaki.
And you're told, be born again, you do not want.
Hapo unasikiaje?
How do you feel right now?
Zunguzungu.
Eh?
Nasikia
Twende, twende, twende.
Let us walk.
Twende.
Let us walk.
Njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Hallelujah Yesu. Tembea.
Walk.
Tembea, damu mpya inaingia eti dadangu.
Walk.
Unapotembea hivyo damu mpya inaingia.
New blood.
Amina.
Endelea, endelea mpaka kule.
Keep walking.